Yes, hatimaye Real Madrid wanafanikiwa kukusanya alama nyingine tatu muhimu katika ligi kuu ya nchini Uhispania. Yes, katika mchezo ambao uliwakutanisha Real Madrid dhidi ya Mallorca pale Santiago Bernabeu. Real Madrid wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mallorca. Magoli mawili ya Real Madrid, goli la kwanza limefungwa dakika ya 37 ya mchezo kupitia mchezaji Arda Güler. Dakika ya 38 ya mchezo Vinicius Junior akaandika goli la pili kwa Real Madrid. Goli la kuvutia machozi kwa upande wa Mallorca limefungwa na Morek dakika ya 18 ya mchezo. Kylian Mbappe leo amefanikiwa kufunga magoli mawili ambayo yote yamekataliwa na VAR, lakini pia Arda Güler aliweza kufunga goli ambalo pia liliweza kukataliwa na VAR. Kwa hiyo kama kusingekuwa na VAR leo, Real Madrid wangekuwa wanaondoka na magoli matano katika mchezo wa leo, lakini ashukuriwe VAR imeweza kuwasaidia Mallorca kuepuka kichapo cha magoli matano. Matokeo haya yanaiweka Real Madrid pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Hispania wakiwa na alama zao 9 katika michezo mitatu waliocheza, wengine wakiwa na michezo miwili miwili. E bana, kama umeitazama hii mechi, mimi naomba uniambie hapo kwenye comment, kama ungekuwa ni mtoa tuzo ya man of the match katika mchezo wa leo, ungempa nani tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa leo? Drop ya comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kubaki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.